Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa burudani na leo ninao story kutoka kwake Wema Sepetu ambaye bana amekuja kufunguka kuhusiana na swala la ujauzito. Na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua wazi kwamba unapitiwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na kwako subscribed of course, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. So umekuwa ni muda mrefu sana Wema Sepetu akizungumzia sana swala la yeye kupata ujauzito kwa sababu amekuwa kwenye mahusiano mengi from back in days, lakini mpaka hii leo bwana Wema Sepetu swala la kupata ujauzito imekuwa kama ni story kubwa sana, yani unajua zile. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kufuta utata kwa kuweka picha ambayo imefanyiwa graphics. Kuna jamaa design kama ameamua kutengeneza graphics ya Wema Sepetu akimuonesha kwamba ni mjamzito. Kumbe jambo ambalo Wema Sepetu mwenyewe amesema kwamba sio kweli, lakini anatamani sana iwe hivyo, na mara baada ya kuwa ameona hiyo picha basi yeye machozi yamemtoka na ameshindwa kujizuia kabisa, yani unaona bana. So ikabidi hiyo picha akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, afu akaambatanishia na caption akisema kwamba aliyetengeneza hii kitu kajua kuniliza, ila hata mawazo huumba, yeah, right. It's the soul that counts. Jamani, naulizwa sana na watu kama ni mjamzito, jibu ni hapana wapenzi, ila tuzidi kuomba inshallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, nimekuita mara tatu. So huo ni ujumbe ambao Wema Sepetu ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonyesha namna gani ambavyo anatamani sana kupata mtoto kwa hivi sasa, na nikwambia tu kwamba Wema Sepetu kwa sasa kwenye mahusiano ana bang au ana date na mwanaume ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Whozu, ambaye ni comedian pia, na ndo wapo kwenye mahusiano na Whozu. Yeye binafsi ashaahidi kwamba katika kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano na Wema Sepetu anaamini Mwenyezi Mungu atawabariki na wataweza kupata mtoto na atatimiza ndoto ambayo Wema Sepetu amekuwa akiwaza kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake. So Wema Sepetu ni moja kati ya ma celebrities, Bongo celebrities ambao wamekuwa, yani wale ambao walikuwa nao kwenye age yake kipindi kile wana hit, akina Aunty Ezekiel, akina Jokate Mwegelo ambaye ni DC, ni mkuu wa wilaya kwa hivi sasa. Ukiangalia Jacqueline Wolper, unaona una akina Jacqueline Wolper, akina wasanii wengi sana ambao alikuwa nao kipindi kile, yani age ya kwake. Of course hizo wengi, asilimia kubwa wana watoto. So kwa akiangalia hicho kitu kinakuwa kinamuumiza sana ndani ya moyo wake, anatamani sana na yeye aitokee siku moja aitwe mama. Na mimi binafsi bwana nakuombea sana Wema Sepetu uweze kupata mtoto kwa sababu ni jambo la heri na ni jambo la baraka kweli kweli. So more blessing to you na maisha mema. So kitu gani ambacho ungependa kumwambia Wema Sepetu mtazamaji wa Umela Media? Basi fanya kudrop comment hapo chini na mimi nitaipitia, na naamini pia itamfikia Wema Sepetu huko aliko na mambo yatakuwa vizuri zaidi.